Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Baadhi ya nchi za SADC za kutana nchini Msumbiji kujadili mpango wa kupambana na ugaidi kaskazini mwa nchi hiyo uliosababisha zaidi ya watu 700,000 kukimbia makazi yao. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron awaomba raia wa Rwanda samahani kwa nafasi ya nchi yao kwenye mauaji ya kimbari ya mwaka 94, lakini hakuomba radhi. Maelfu ya watu wameondoshwa kutoka mji wa Goma huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuhofia mlipuko mwingine wa volkano. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Viongozi wa nchi wanachama kanda ya kusini SADC wanakutana nchini Msumbiji kujadili mpango wa kutumia jeshi ili kukabiliana na ugaidi uliozidi kaskazini mwa nchi. Karibu ya watu 700,000 wamekimbia makazi yao kutokana na ghasia hizo na idadi iliongezeka baada ya shambulio katika mji wa Palma mwezi Machi. Baadhi ya walionusurika wameomba hifadhi katika visiwa vya karibu. Serikali ya Tanzania imesema haitopeleka vikosi vyake Msumbiji kukabiliana na wapiganaji. BBC ilipata nafasi ya kuwatembelea watu hao na hii hapa taarifa ya pekee kama anavyoarifu Elizabeth Kazibure.
Kisiwa hiki kilichoko kando ya pwani ya Msumbiji ndiyo kitovu kipya cha mashambulio ya wapiganaji wa Kiislamu nchini humo. Visiwa tulivu ambavyo vilipendwa na watalii kutoka nje, sasa hivi vimekuwa sehemu ya hifadhi kwa maelfu walioachwa bila makazi kufuatia mapigano. Lakini tishio la mashambulio linatia hofu kila siku. Wapiganaji wanashambulia madau ya uvuvi pamoja na kuvamia vijiji wakitafuta chakula. BBC ni shirika la kwanza la habari la kimataifa kufika kisiwa cha Quirimba. Aswate Amede na mkewe Atije Salimo wanatarajia mtoto wao wa kwanza. Wamekimbia kutoka mji wa pwani wa Palma ambapo wapiganaji walifanya shambulio lao kubwa zaidi.
Iwo tiwaona
Kuna miili iliyokatwa vichwa huko vichakani na barabarani. Kulikuwa na harufu mbaya sana. Majengo na mabenki yalichomwa moto. Inatisha sana.
tikaone mazingira datasinganange wanu.
Mamo Sufo amefika hapa akiwa na watoto wake watatu, lakini mwanaye alifariki wakati alipopatwa na uchungu wa kujifungua akiwa ndani ya boti.
Dyavo nitendite kuzaa
Nilipata uchungu nikiwa njiani, sikuwa na msaada wowote. Mtoto wangu alifariki kwa sababu alikuwa njiti. Alikuwa na matatizo ya kiafya punde tu alipozaliwa.
Kila chinu tikayanga mmedumo mwembi na wofi uwo uya paya ikawa kwake.
Wapiganaji wa Kiislamu wamekuwa wakiwashambulia wakazi wa Cabo Delgado kwa miaka 4 sasa. Shambulio lao hatari lilikuwa katika mji wa Palma, maili chache kutoka kwa mradi mkubwa wa gesi unaosimamiwa na shirika la Ufaransa la Total. Shirika limeondoa wafanyakazi wake wote katika eneo hilo. Mashirika ya misaada yanasema watu karibu 20,000 bado wamekwama katika eneo lililoko karibu na kiwanda. Watu wa kujitolea wamekuwa wakipeleka misaada, lakini serikali imezuia mashirika hayo kwenda katika baadhi ya maeneo wakisema kuwa ni hatari sana. Maafisa wa usalama pia wanazuia watu wasioondoka katika makazi yao. Chanzo kutoka ndani ya jeshi kimeiambia BBC kuwa wanadhani wapiganaji wamejichanganya na watu wanaokimbia. Waliozungumza wanasema hawakuwa na jinsi ila kutoa rushwa kwa wanajeshi kwa lengo la kupata nafasi kwenye ndege zao zinazoondoka Palma.
Tulivyolipa wakaandika orodha ya wale wote waliolipa na tukaingia ndani ya ndege.
Wengine wooka na maulu wengi.
Mume wangu yuko pale kwa sababu hana uwezo wa kufika hapa. Amenipa mimi dola 80 ili ninusurike pamoja na watoto.
BBC iliwasilisha madai haya ya ufisadi kwa Wizara ya Ulinzi ya Msumbiji, lakini mpaka sasa hatujapata jibu kuhusu hilo. Changamoto katika eneo zima la Cabo Delgado ni nyingi. Idadi ya watu walioachwa bila makazi ni mara tatu zaidi ya ile iliyokuwepo mwaka mmoja uliopita. Na sasa serikali inalaumiwa kwa kutoruhusu msaada kuwafikia baadhi yao. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Jumuiya za madaktari nchini Japan zimetoa wito wa michezo ya Olimpiki kufikiriwa upya iwapo kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya korona kutaendelea. Wameonya kuwa idadi ya maambukizi huenda ikaongezeka baada ya maelfu ya wanamichezo na maafisa kuwasili Tokyo kutoka nchi za nje. Michezo hiyo inatarajiwa kuanza mwezi Julai. Viongozi wa kisiasa wa Somalia wamekubaliana namna ya kusonga mbele kwa kuchagua rais mpya baada ya kuchelewa kwa miezi kadhaa na kulipuka kwa ghasia kwenye mji mkuu Mogadishu. Waziri mkuu na marais wa majimbo wametia saini makubaliano ya kuanza mchakato katika kipindi cha siku 60. Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble ameelezea makubaliano hayo kuwa ni ya kihistoria. Aliyekuwa rais wa mpito wa Mali Bando na waziri mkuu Mukhtar Wane wameachiwa huru kutoka kizuizi cha jeshi baada ya kuvuliwa nyadhifa zao. Viongozi hao wawili walipelekwa kwenye kituo cha jeshi siku ya Jumatatu kwa kile kilichoonekana mapinduzi ya pili katika kipindi cha miezi 9. Siku ya Jumatano, kiongozi wa mapinduzi Kanali Assimi Goita alitangaza kuwa rais wa mpito wa Mali. Hali halisi nchini Mali inasema kuwa ya wasiwasi ila yenye utulivu. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amewaomba raia wa Rwanda kuisamehe Ufaransa kwa mapungufu yake katika mauaji ya kimbari ya mwaka 94. Katika ziara mjini Kigali, alisema Ufaransa haikusikia onyo zilizotolewa, lakini akasisitiza kuwa haikuhusika katika mauaji. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema matamshi ya Bwana Macron yalikuwa ya thamani zaidi kuliko yeye kuomba radhi, kwamba yalikuwa ya kweli. Yves Bucyana anayo taarifa hii.
Ni mwangwi wa wimbo wa taifa la Ufaransa ukichezwa mjini Kigali. Hii ilikuwa safari ya kwanza ya Rais Emmanuel Macron nchini Rwanda, rais wa pili tu wa Ufaransa kutembelea Rwanda tangu mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Kisha Bwana Macron akaelekea kwenye kituo cha makumbusho ya mauaji hayo cha Gisozi, ambapo wahanga 250,000 wamezikwa. Na hapo ndipo rais wa Ufaransa alitoa hotuba yenye umuhimu kutambua kwa mara ya kwanza jukumu la Ufaransa katika mauaji ya kimbari.
En s'engageant dès 1990,
Kwa kuhusika kutoka mwaka 1990 katika mzozo ambao hakuihusu, Ufaransa haikusikiliza sauti za walionya ama kuona ina uwezo mkubwa sana wa kuzuia yaliyokuwa tayari yanaendelea. Ufaransa haikuelewa kwamba kwa kutaka kuzuia mzozo au vita vya wenyewe kwa wenyewe iliunga mkono utawala uliokuwa unatekeleza mauaji ya kimbari.
Ripoti ya uchunguzi uliofanywa na jopo la Wafaransa lilihitimisha kuwa mtazamo wa kikoloni ulifumba macho rais wa Ufaransa wakati huo Francois Mitterrand, na kwamba ilikuwa na jukumu kubwa kwa kutotambua uhalisia wa mauaji ya kimbari yaliyotekelezwa na serikali ya Kihutu iliyokuwa inaungwa mkono na Ufaransa.
avec humilité et respect, à vos côtés, ce jour,
Kwa hiyo, kwa unyenyekevu na heshima, nimetambua jukumu letu.
je viens reconnaître nos responsabilités.
Uwajibikaji ndio, lakini bado Ufaransa haijaomba radhi, lakini inaomba msamaha.
Seuls ceux qui ont traversé la nuit
Wale tu ambao walipitia usiku wa mauaji ndio pengine wanaweza kuisamehe Ufaransa na kutupatia zawadi na sisi wenyewe kujisamehe.
pardonner, nous faire le don alors de nous pardonner.
Nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka.
Hata hivyo, Emmanuel Macron anasisitiza kuwa vikosi vya Ufaransa havikuhusika katika mauaji. Kundi la manusura wa mauaji ya kimbari limesema kuwa linasikitishwa na hatua ya Ufaransa kukosa kuomba radhi moja kwa moja.
Se souvient des Français qui allaient sur les barrières, qui travaillaient avec les extras, qui les aidaient à distinguer les Tutsis.
Tunakumbuka Wafaransa waliokuwa kwenye vizuizi ambao walishirikiana na waliokuwa jeshi la Rwanda na ambao waliwasaidia kutofautisha kati ya Watusi na Wahutu.
C'est triste.
Hatuwezi tukasahau kwa urahisi hivyo, na tunataka tuseme ukweli, walihusika na walisaidia.
Facilement. Il faut être clair. Ils ont participé, ils ont aidé.
Ni wakati sasa wa kuomba radhi bila kuzunguka.
C'était le moment de dire pardon, clairement, sans passer à gauche, à droite.
Lakini Rais Paul Kagame ameipokea vizuri hotuba hiyo.
This was a powerful speech
Hii ilikuwa hotuba yenye uzito na yenye maana ya kipekee kwa yanayoendelea sasa,
now and which will resonate.
na itavuma hata nje ya Rwanda.
Maneno yake yalikuwa ya thamani kubwa kuliko kuomba radhi.
His words were something more valuable than an apology.
Ziara hii ya Rais Emmanuel Macron hapa Rwanda inaashiria hatua ya mwisho ya mapatano baina ya Ufaransa na Rwanda kuimarisha uhusiano baada ya miaka 25 ya mivutano ya kidiplomasia. Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2015, Ufaransa itaweza kumtaja balozi wake mpya nchini Rwanda.
Ni taarifa yake hiyo Yves Bucyana. Na kujadili zaidi suala hili tunaungana na mchambuzi wetu wa masuala ya bara la Afrika na mwandishi wa habari nguli Jenerali Ulimwengu akiwa jijini Dar es Salaam. Karibu sana Jenerali. Bila shaka kama wasemavyo wengine ni hatua ya kihistoria, ila imedhihirika kama ulivyosikia wengine ambao walinusurika hawajaridhika.
Na ni kweli hii ni hatua ya kihistoria. Hiyo ni kweli, kwa sababu kwa muda wa miaka yote hii tangu mwaka 94 Ufaransa na Rwanda hawana uhusiano mzuri, na hali ilizorota sana mpaka ikawa hakuna hata uwakilishi wa kibalozi. Sasa nadhani wote wawili Macron na Kagame wangependa wafunge pazia katika sura hiyo ya historia yao, na wote watafute faida ambazo zinaweza kupatikana kutokana na mashirikiano makubwa zaidi kati ya Rwanda na Ufaransa.
Tutazungumzia kuhusu faida. Kumekuwa na tafsiri pana hapo, manake Rais Macron wengi wanaamini ameomba msamaha lakini hajaomba radhi. Ina maana gani hiyo?
Maana yake ni kwamba anasema kwamba Wafaransa hawakushiriki katika mauaji yenyewe, isipokuwa walionyesha udhaifu katika kumuunga mkono Habyarimana na serikali ya Wahutu waliokuwa madarakani kwa wakati ule. Kwa hiyo ameweka kidogo kama tofauti kati ya kuomba msamaha na kuomba radhi. Kuomba msamaha ni kama vile kusema kwamba hatukufanya mambo ambayo tungepaswa kuyafanya kuzuia hali iliyotokea na watu kuuawa kwa kiwango kile, lakini sisi hatukuwa wauaji. Nadhani ndio maana yake. Ni maneno ya kidiplomasia ambayo bila shaka Elysee, maanake ikulu ya Paris, itakuwa imeyapanga makusudi kabisa ili kutoachana sana na sera ya Ufaransa ya miaka mingi kuhusu nchi ya Rwanda na nchi nyingine ambazo zinaitwa Francophone.
Unahisi kwa nini Rais Kagame sasa hivi baada ya kama ulivyosema awali miaka mingi amekuwa hawana uelewano na Ufaransa, kwa nini sasa hivi ameamua haya basi ngoja tusameheane tuendelee? Nini hasa ambacho anatarajia?
Mimi nadhani Rais Kagame amepata sehemu kubwa ya kile alichokitaka. Kwanza alitaka Wafaransa wakubali kwamba walikuwa na lawama fulani katika mauaji hayo. Sasa wamekubali wao wenyewe, mamlaka za Kifaransa zenyewe zimekubali kwamba ni kweli kulikuwa na matatizo na Wafaransa walihusika sana katika kumuunga mkono Juvenal Habyarimana. Sasa na yeye angependa vile vile kuendelea mbele kuangalia sura mpya za uhusiano kati yake na Ufaransa, kwa sababu bila shaka wote wawili wanaona ziko faida, kuna manufaa fulani. Wao wangependa kupata Rwanda, wangependa kupata ushirikiano mkubwa wa kiuchumi na kadhalika, na Wafaransa wangependa kuwa na uhusiano mzuri zaidi wa Rwanda, Kifaransa kifundishwa tena, wampeleke balozi na kadhalika. Tusisahau kwamba leo hii mkuu wa shirika la Francophonie, nchi zinazozungumza Kifaransa duniani, ni mwanamama kutoka Rwanda, Louise Mushikiwabo. Kwa hiyo Rwanda ina nafasi katika jumuiya ya watu wanaozungumza Kifaransa, ingawaje Rais Kagame mwenyewe Kifaransa chake ni kama changu kidogo, lakini wana nafasi kubwa sana katika jumuiya hiyo.
Kuna manufaa ambayo watapata bila shaka katika ushirikiano wa kiuchumi na kibalozi na kitamaduni. Wote wawili wananufaika.
Shukran sana. Shukran sana. Ni Jenerali Ulimwengu huyo, mchambuzi wetu wa masuala ya Afrika na mwandishi wa habari nguli. Matangazo yetu ya Dira Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Maelfu ya watu wametakiwa kuondoka katika mji wa Goma huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na wasiwasi wa kutokea mlipuko mwingine wa volkano kwenye mlima Nyiragongo. Zaidi ya watu 30 wamepoteza maisha kutokana na mlipuko uliotokea mwishoni mwa wiki iliyopita. Kumekuwa na matetemeko kadhaa ya ardhi katika eneo hilo. Mamlaka za Kivu ya Kaskazini zimewataka watu kuondoka haraka iwezekanavyo kwa sababu huenda mlipuko ukatokea bila kuonyesha dalili zozote. Mwandishi wetu Byobe Malenga anatuarifu zaidi kutoka Goma.
Maelfu ya watu wamekuwa wakijaribu kuondoka hapa tangu jana usiku. Usafiri wa maji kutoka hapa kwenda maeneo mengine kama vile Bukavu umepigwa marufuku. Mamlaka zinasema kwamba usafiri wa ndani wa ziwa hili Kivu ni hatari kwa kuwa huenda mtikisiko wa volkano ukaleta athari zaidi kwa watu wanaotumia ziwa hili. Askari wamekuwa wakitumika kuhakikisha kwamba hapaondoki mtu hapa. Wakahazi wamejawa na wasiwasi.
Na yenyewe natushangaza, tunafika presque bateau zote, hakuna hata bateau moja. Watu ni ba mingi sana tangu asubuhi, bateau ziko na somba na watu wako naenda muhali ya mbaya, paske watu wako nenda banayala sana, njo mpaka sai hatujue kama tutapata bateau ya kutubeba makote ya Bukavu, tuone kama tutapata kwa kupumzikia kule, paske huko Goma tunakiangalia volcan njo.
Tuangoe hapa nani bateau walikuwa shasema ke nazo hazitaenda. Donc gouverneur nilisikia sikia anasema ke bateau hazitaenda. Mais sai nimekuwa kwetu, mimi nalamuka, banalamusha mbio ase tena nikuye bateau zitaenda. Ndio sasa mimi niko hapa sasa niko nachunga bateau ikuye tena.
Wakazi wengine wamekuwa wakijaribu kuondoka kwa kutumia barabara. Wamekuwa wakitumia usafiri wowote ule wanaoupata. Mitaa hii hapa kama mnavyoona imefungwa. Mamlaka zimekuwa zikiwaomba watu kuondoka wapi kwa kujihifadhi.
Mimi nawaambia waélecteurs wangu, ndugu na madada, mutoke mumugini. Njia ya Rutshuru imefungulikana, nitawaencourager sana kwenda Rutshuru, sababu ile njia ya Rutshuru wenyewe wanaweza enda Butembo, wenyewe wanaenda Beni, Kanyabayonga, kule chakula inaweza kupatikana haraka. Wengine wenye wameenda Sake ni vizuri mtoke mwende Sake, mpandie Masisi, sababu hatupendi tukamate risque kabambi.
Hali bado ni ya wasiwasi mjini Goma, mji ambao wenye wakahazi zaidi ya milioni 5. Mamlaka zimekuwa zikisema kwamba watu watarejea pindi tu hali itakapokuwa salama, lakini kwa sasa kila mmoja anatafuta kuondoka na familia yake. Byobe Malenga, BBC, Goma.
Marekani na China wamefanya mazungumzo ya kwanza ya kibiashara katika enzi za uongozi wa Biden. Mkutano wa wajumbe wa nchi hizo mbili kwa njia ya video umeelezewa kuwa ni wa uwazi na wenye nia njema. Rais Biden amepata uhusiano wa Marekani na China ukiwa si mzuri kutokana na sera za mtangulizi wake, huku kukiwa na mvutano katika masuala ya biashara, teknolojia, haki za binadamu na janga la korona. Wakati Beijing ikitaka mwanzo mpya, uongozi wa Biden uliendeleza vikwazo vikali juu ya China mwanzoni mwa utawala wake. Hii hapa taarifa ya Wazir Khamsin.
Hakuna siri kuhusu uhusiano kati ya rais wa Marekani Joe Biden na kiongozi wa China Xi Jinping. Ni wa muda mrefu, wakati wote wakiwa makamu wa rais wa nchi zao. Kulingana na historia hii, ungetarajia kuwa Biden angebadilisha sera kuhusu China za aliyekuwa rais Trump, lakini hilo halijafanyika. Je, Biden anasubiria nini? Moja ya sababu ni sifa ya China ya kutoheshimu haki za binadamu. Jeffrey Ngo ni mwanahabari kutoka Hong Kong na yuko mjini Washington DC.
Rais Biden amezungumza mengi kuhusu jinsi gani anadhani haki za kibinadamu zinatakiwa kuwa msingi wa sera za mambo ya nje za Marekani, lakini pia lazima mambo mengine yazingatiwe pia.
Moja ya masuala hayo ni biashara. Rais Trump alijiingiza katika mvutano wa kibiashara ili kubadilisha mfumo wa biashara wa China. Jambo hilo limewaathiri pakubwa wakulima wa Marekani kama John Boyd.
You know, when former President Trump pulled the rug from
Pale rais wa zamani Donald Trump alipowaumiza wakulima wa Marekani kwa kuweka vizuizi vya biashara kati ya Marekani na China, hawakuwa na nchi nyingine ambayo ingeweza kuziba pengo la China. Nafikiri hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana.
Well, these
Nafikiri hivi vitaishia China.
Licha ya kusaini makubaliano ya kwanza ya biashara kati ya China na Marekani mwaka jana, vikwazo vingine bado havijaondolewa.
If we don't do more of a
Kama hakutakuwa na makubaliano rasmi kati ya China na Marekani, nadhani athari zake zitakuwa mbaya sana baadaye.
Biden amesema utawala wake hauitizami China kama rafiki ama adui, bali kama mshindani mkubwa wa Marekani. Bonnie Glaser ni mchambuzi wa sera za bara Asia.
Nadhani China inabidi itambue kuwa tupo katika enzi za ushindani katika uhusiano huu wa China na Marekani. Hatutaki kuingia vitani.
Uhusiano kati ya Marekani na China unaweza kuwa changamoto kubwa katika sera za mambo ya nje za Rais Biden. Ushindani unaweza kuwa taswira ya uhusiano kwa miaka mingi ijayo. Wazir Khamsin, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia redio kila jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Tayari inaeleweka kwamba mbwa wanaweza kunusianusia dawa za kulevya, silaha na hata baadhi ya saratani, lakini sasa wamefunzwa kutambua virusi vya korona pia, kama anavyotufahamisha Alex Muriithi.
Huyu ni Tala. Katika kipindi kisichotimia hata sekunde 5 ameweza kutambua vizuri soksi ambayo haijafuliwa iliyotolewa na mtu ambaye alikuwa na COVID-19. Na huyu ni Asha. Mbwa wote hawa wamepewa mafunzo maalum kutambua kile ambacho wanasayansi wamegundua kuwa ni harufu tofauti ya kipekee ya COVID.
The dogs were able
Mbwa hawa wamefunzwa kwa haraka kuhusu harufu hii na wameweza kutofautisha baina ya wale watu walioambukizwa na wale ambao hawakuambukizwa. Hivyo mbwa bora ameweza kugundua kwa usahihi kabisa mtu mwenye COVID kwa asilimia 94. Ni kitu cha kusisimua sana.
and very exciting.
Tayari watafiti wamechukua hatua nyingine ya kupima kama mbwa wanaweza kumtambua mtu aliyevaa fulana ya mtu ambaye amekuwa na COVID. Angalia sasa jinsi mbwa haraka alivyoweza kumtambua mtu mwenyewe. Hata kama watu wanapitapita, mbwa hawa hawadanganyiki kutokana na uwezo wao mkubwa sana wa kunusanusa. Je, umekuja na mbwa gani leo?
This is Tala.
Huyu ni Tala. Mbwa kama Tala huwa na neva 350 milioni za uwezo wa kufahamu harufu, ukilinganisha na sisi binadamu tuna milioni 5. Tala anaweza kugundua harufu zilizochanganywa kwa kila trilioni. Kwetu sisi haina maana kubwa, lakini kwa kiwango hicho ni kama vile utaweza kunusa sukari kijiko kimoja ndani ya kikombe cha chai. Hapa Tala anaweza kunusa kama hivyo kwa kiwango cha mabwawa mawili ya kuogelea kama yale ya Olimpiki. Ni kitu cha ajabu sana.
Good at this.
Tayari mbwa hutumiwa katika viwanja vya ndege ili kugundua mabomu au mihadarati. Mbwa wa kitabibu wanaweza pia kusaidia sana katika harakati za dunia katika kukabiliana na maisha baada ya COVID. Alex Mureithi, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Mlale unono, mimi ni Zuhura Yunus.